Umesema jina ni?
Adjudant Chef Lukeka Jacques.
Umetoka mu M23?
Mimi natokea mu M23.
Mbele ulikuwa?
Mbele nilikuwa natumika mu Satade.
Yes, amjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mukiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tuna matumaini ya kwamba muko salama salamini, nasi tuko wazima, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Kwa mara nyingine tena tunawatakia jioni njema ya siku ya leo mardi le 5 Mai 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Moja kwa moja habari zetu kamili za jioni ya leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Kalehe, kwenye baada ya mapigano makali ya siku ya leo FARDC iliweza kuavancer ikarécupérer eneo ya Katale, na wakati wa ile opération waliweza kumkamata mwanajeshi wa AFC M23 mateka. Nadhani kwamba video mulifuata, tutawambia koma FARDC iliprogresser mwingine wa Katale. Zingine habari za mapigano ni katika maeneo ya Haut Plateau de Fizi mu Minembwe, kwenye FARDC tena ilitumikisha ndege za kivita ikabombarder Minembwe centre ma défense za Twirwaneho na AFC M23 et aussi ikaanzia upande wa Kakenge mu maposition za Twirwaneho na AFC M23. Tumewaletea habari mingi. Msafara wa madaktari wasiokuwa na mipaka MSF ulishambuliwa Ijumaa kabisa le 3 na wanajeshi wa wazalendo katika eneo la zamani lenye shughuli nyingi mu territoire ya Mwenga katika eneo inayojulikana kama Kalimoto, na video iko pale. Hao wanajeshi wa wazalendo ambao walifanya ile attaque baadaye walikuja kukamatwa na wale madaktari wakawa leo kabisa wako salama. Mnaoifuata ni Kwetu TV. Kama kawaida ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika inayotumikia mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe donc kujiabonner ili kukuwa nazipata habari zetu zote kwa wakati, vile vile kucomment na kuzilike hizi habari pia na musisahau kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Namna ya kujiunga nasi, muguse hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description mutapata link yetu, muguse kwenye link hiyo mjiunge. Bila shaka habari zetu mtakuwa mkizipata tano kwa tano, na mukumbuke kuzisambaza hizi habari, muzipartager mu magrupu ya WhatsApp ziwafikie wengi, ile ni kutoapuye kabisa. Habari zetu kamili za jioni ya leo moja kwa moja tutazianzia kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Kalehe kwenye FARDC katika mapigano ambayo waliyafanya siku ya leo dhidi ya waasi wa AFC M23 mwingine wa Katale. Waliweza kuavancer eneo ya Katale wakairécupérer na wakakamata mwanajeshi wa AFC M23 mateka ambaye alikuwa kwa zamani wa FARDC. Video muifuate kwanza, njoo niwaambie koma ile mapigano iliendeka na ikaja kuisha.
Umesema jina ni?
Adjudant Chef Lukeka Jacques.
Umetoka mu M23?
Mimi natokea mu M23.
Mbele ulikuwa?
Mbele nilikuwa natumika mu Satade.
Okay, ni kusema message gani unaweza kupatia wenzako wenye wamebakia?
Message yangu ndeza patia benzangu basiogope kitu. Huku njo kwenye gouvernement iko, njo kwenye force iko ya gouvernement, bakuye basiogope. Ni juu bale ba M23 biko bakasikia tunekala batu bawili tuko tunaongea, banawasa tunata toroka. Be banapati message bot batumie benzetu, hata biko wanakatala tusikoe tunaongea kwa matelefone, mwana ona mwenzake akuye huko kuko libre, hakuna mabaya huko kuko mzuri, ni kote ya gouvernement na njo kwa force yetu hii.
Umekamatiwa ni tarehe 5 za mwezi wa 5 2026 na chama ya MCDP Barade kiongozewa na General Major Mike Mike.
Asante.
Nadhani ya kwamba ile video umeifuata. Yule ni mwanajeshi wa AFC M23 ambaye alikamatwa mateka pale Mkalehe. Jinsi sasa vilikuwa leo FARDC ililansia attaque mumungini wa Katale pale ni mu territoire ya Kalehe, groupement ya Ziralo toujours, et aussi wakashambulia eneo za Lumbishi. Mapigano hayo yaliendelea kudumu sana tangu asubuhi ya leo, mchana wa leo mambo kabisa ikaendelea kuharibika kulinye defo. Wanajeshi wa FARDC na wazalendo wakaongeza nguvu sana Katale kwa sababu walikuwa wakitaka kurécupérer ile eneo ili wabloquer njia za marenfort za AFC M23 za kwenda maeneo ya Tushunguti kwenye walikamata jana. Nadhani ya kwamba tuliwaambia kama Tushunguti ilikuwa tombée na mapigano wakati yalikuwa yakiendelea pale, renfort zikawasili za wazalendo na FARDC njo wakaendelea kuwashambulia waasi wa AFC M23 pale Katale, na wakati renfort zilifika wakawazidi nguvu waasi wa AFC M23, wakaweza kuwatimua mumungini wa Katale, donc wakawafukuza mwile eneo ya Katale. Walipo wafukuza mwile eneo, wanajeshi wa AFC M23 kwa sababu walikuwa wameshindwa mwile kuondoka Mkatale, njo walibabaika mwile kubabaika. Huyu naye sasa njo akakosa ende wapi, akakamatwa na FARDC na wazalendo pale mwingini wa Katale, na waliingia officiellement mwingine wa Katale saa kenda 15 njo FARDC na wazalendo waliweza kuingia mwingini wa Katale, mais Lumbishi hawakuweza kuifika ndani, donc hawakuprogresser iti wakamate Lumbishi. Waasi wa AFC M23 pale nao waliweza kurepousser FARDC na wazalendo mwataki ambayo walikuwa wameifanya pale, na hali ikawa ilirejea kuwa ya utulivu kuanzia saa 11 kwa sababu walipoingia mwingine wa Katale walifanya opération za ratissage. Kulikuwa kukisikika masasi hapa na pale, mais ile ratissage ikaisha yapata saa 11 17h, na njo hali ikarejea kuwa ya utulivu katika mwingine wa Katale. FARDC na wazalendo wakawa njo wenye wanacontrôler mwingine huo na waisha jiinstaller déjà mu madéfense zenye zilikuwa za AFC M23 pale ni mu eneo za zinazokuwa mu groupement ya Ziralo kwenye hali ya kiusalama inaendelea kukua mbaya sana kutokana na kuendelea kwa mapigano kati ya pande mbili. Habari zetu za mapigano ama za vita zinaendelea. Tuwapeleke mu Minembwe kule mo plateau de Fizi kwenye FARDC yapata masaa 8 hivi 14h ilibombarde tena maposition za AFC M23 kuanzia Kakenge mpaka kuingia mu Minembwe centre. Siku ya leo kulikucha kabisa na utulivu katika maeneo ya Minembwe, katika eneo za Kakenge zinazokaliwa na waasi wa Twirwaneho na AFC M23, na ikawa kabisa hali iko ya utulivu mu maeneo zote kule, donc akukukuwa na ripotiwa mapigano depuis asubuhi. Ilipofika saa za mchana wa leo njo FARDC ikalancer directement attaque ya madrone kwa maposition za Twirwaneho na AFC M23. Walianzia Kakenge, Kakenge njo kwenye walianzia na wako na bombarde directement wakaelekea Minembwe. Mwingine wa Kakenge mpaka leo partie moja iko ndani ya AFC M23, kwengine kuko ndani FARDC na wazalendo. Kuanzia ku partie ya AFC M23 kurudia nyuma mpaka Minembwe njo drone zilibombarde. Walibombarde maposition zao kuanzia pale Kakenge wakaishia Minembwe, na waliendelea kubombarde sana madefense zao. Walibombarde 1h na 30 minutes maeneo yale, unasikia keni saa za mingi na bombardement ziko nafanyika kule. Walibombarde sana waasi wa AFC M23 na FARDC ikawa inapendaka kutumikisha madrone ili kuharibu kabisa madefense ama maposition za Twirwaneho na AFC M23 Kudétruire vifaa vyao ambavyo wanavitiaka mu madéfense zao kuviinstaller kama masystème antiaérienne zile za kupigana na madrone na maavions de chasse, vile vyote FARDC inavipigaka ikitumikisha madrone. Na leo tena ililancer ile opération ikabombarder sana mapositions za Twirwaneho na AFC M23 katika mwingine wa Kakenge na Minembwe. Zile bombardement ziliacha tena na kule wakaji wanakimbia, walianza kukimbia kabisa kutoka mumingini hiyo wakielekea katika maeneo ya Mwenga yanayokuwa salama zaidi, kwa sababu mambo yalikuwa yameharibika pale kutokana na attaques za FARDC. Na pale ni kama kuriposter, kwa sababu AFC M23 njo yenyewe ilikuwa ikiendesha vita mu maeneo ya Kalehe. FARDC kuwashambulia ilienda Minembwe na Mokale nako mnajua que asubuhi ya leo FARDC ili wa attaquer waasi wa AFC M23 na njo ikaweza kukamata eneo ya Katale. Donc leo FARDC ilikuwa ikiriposte kwa mapigano ambayo waasi wa AFC wa M23 walikuwa wakiendesha mu territoire ya Kalehe. Hapo ni mu province ya Sud Kivu tunjo kwenye vitu viko na kuwa fo sana. Mu Masisi ako mapigano ingali inaendelea. Maeneo ya Remeka mapigano inaendelea. Matokeo tutakuja kuyawambia wakati vita vitakuwa vimeisha. Me mapigano yangali makali kule, waasi wa AFC M23 ambao waliatakia wazalendo wanaendelea kushambulia sana wazalendo ili waavance. Wazalendo nao waisha kataa ondoka mwingine wa Remeka, donc AFC M23 ifo wanairudisha nyuma. Njo sasa pande zote wako napigana sana pale, donc wangali muvita ya hali ya juu. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke mu territoire ya Mwenga ambapo msafara wa madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières ulishambuliwa Ijumaa juzi le 3 na wanamgambo wa Wazalendo katika eneo la Kalimoto, kilomita chache kutoka Kalambi, ni katika eneo la Lwindi. Hawa wadaktari ambao walishambuliwa na wazalendo ni wadaktari ambao walikuwa wameenda muopération za kusaidia population. Video kwanza njo ile muifuate, wakati walikuwa wamekamatwa na wale wazalendo.
Simama, wanasema simama. Yo. Ulibabeba juu ya nini? Jambo watu mtakufa usibote. Tala. Wacha kuita gei.
Nadhani ya kwamba ile video mmeifuata. Kulingana sasa na taarifa zilizopo, hii timu ya MSF ilikuwa ikielekea Mwenga mwingine wa Kamituga na eneo za Kitutu ambapo ilikuwa maopération za kutathmini mahitaji ya kibinadamu. Wafanyakazi hawa waliibiwa kabisa vitu vyao. Shambulio hilo lilisababisha tukio la usalama wakati wa misheni hii. Wafanyakazi wa MSF waliweza wamoja kutoroka shambulio hilo bila kujeruhiwa na wakaendelea na shughuli zao kibinadamu zilizopangwa huko Mwenga kwa ushirikiano na afya na mamlaka za mitaa na jamii. Na MSF, Médecins Sans Frontières, inaripoti kuwa inawasiliana na wahusika ili kufafanua mazingira ya tukio hilo na kuhakikisha usalama wa timu yake ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kwao salama. Shirika hilo linasisitiza kuendelea kwa shughuli zake za kimatibabu na kibinadamu katika eneo hilo. Na hao wazalendo ambao walifanya Ile misheni wako na tafutwa après MSF kuongelesha service de sécurité kule, hao wazalendo ambao walifanya vitendo hivyo wako na tafutwa ili waadhibiwe, donc wakuwe punis kwa vitendo hivyo ambavyo walivifanya. Hayo ni mambo yasiyokubalika kuattaquer hawa watu wa MSF. Hawa watu ni wasaidizi wa population. Mnajua kwamba MSF inasaidiaka wakimbizi, inasaidiaka wagonjwa ambao hawana namna ya kuweza kulipa kabisa franka za matibabu. MSF inakuwaka pale ili kuwasaidia. Sasa katika mazingira ya vita, MSF inakuwaka na kazi mingi za kusaidia population kwa sababu wengi wanajikutaka kabisa maisha magumu ambayo itaacha magonjwa inakuwa ya mingi, wanaojeruhiwa na mapigano. Na MSF sasa ni ONG ambayo wangelipaswa kulinda, haiko organisation ambayo wangelishambulia. Ni vitendo ambavyo havikubaliki kabisa, na ile groupe ya wazalendo ambayo ilifanya hayo inapaswa kuadhibiwa vikali sana, ili na wengine nao wajue ya kwamba vile ni vitendo visivyokubalika, ni ukiukaji mkubwa kabisa wa kuattaquer nani hawa madaktari wa MSF vile kabisa ni vibaya sana, kwa sababu wao ni watu ambao hawakuwake na mipaka. Kitu cha kwanza, wao wanafikaka kote hawa na kuingia mu marebelles swate kwenye AFC M23 iko, hawa hawaruhusiwi kushambuliwa. Sasa vile ni vitendo visivyokubalika ambavyo wazalendo walivifanya, na ndio maana inapaswa hawa waliofanya hivyo vitendo wakamatwe na waadhibiwe kabisa inayohitajika. Nadhani ya kwamba pale tuko na indana 5 kwa 5. Ndugu zangu, hizi ndizo habari ambazo tulizipata jioni ya leo kabisa. Donc équipe ya Kwetu TV, hizi ndio habari ambazo ilizipata kutoka maeneo yote, na tunawasihi tu kuendelea kusubscribe ili kukuwa anazipata habari zetu, tukiwashukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu. Tunasema asante basi. Mungu awalinde, tupatane tena ndani ya habari zifuatazo za kesho asubuhi. Merci beaucoup.